Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 zimekamilika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kama ambavyo unatazama mashabiki wa Simba wakiwa wanaendelea kuondoka taratibu baada ya dakika hizo kuisha kwa mabao 1-1, sare ya kwanza wanapokutana miamba hawa Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Mara zote ambazo wamekutana ilikuwa wanatoka sare, lakini kwa hivi sasa imekuwa mambo tofauti. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia sare na kila mmoja amezoeleka kushinda kwenye mechi zake, lakini mambo yamekuwa tofauti siku ya hii leo. Unaona mashabiki wakiwa wanaondoka, lakini kama vile kinyonge kutokana na kile ambacho kimetokea. Wao walitangulia kupata bao kabla ya ASEC Mimosas kuja kusawazisha bao kunako kipindi cha pili. Wao walipata bao kwa njia ya mkwaju wa penalty Saido Ntibazonkiza katika kipindi cha kwanza akiwapa uongozi, lakini kipindi cha pili mambo yamekuwa tofauti kwa ASEC Mimosas kurejesha bao na kufanya matokeo kukamilika kwa sare ya bao 1-1. Wao wakiona kughadhabika kweli kweli kile ambacho kimetokea, wakiwa na hasira kweli kweli kutokana na kile ambacho timu imekifanya. Unaona wana ghadhabu kweli kweli wakiwa wanamfuata mzee Dalali ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba hapo zamani. Alifanya klabu ya Simba kufanikiwa sana enzi zake. Unaona mzee Dalali akiwa na mashabiki wa Simba, mambo ni magumu kweli kweli, wakiwa wanalaumu kweli kweli kile ambacho mambo yamezidi kuwa magumu kweli kweli kwa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kuwa na hasira, lakini pia hata mzee Dalali unaona namna ambavyo anaongea naye anaonekana kuwa na hasira sana kwa kile ambacho kimetokea, na mashabiki hawataki kuelewa, na imebidi ulinzi kidogo uongezeke ili kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Tupo na shabiki mmoja wa Simba hapa, yeye azungumze kwa namna ambavyo ameutazama mchezo dakika 90. Bwana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje baba?
Umeenjoy boli?
Unajua blaza, watu hawajui mpira. Haya ni mashindano. Na haya ndio maana kaitwa mashindano makubwa barani Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo hawa jamaa huwa kila mwaka tunawafunga. Kwa hiyo na hao lazima ajiulize huko walikokuwepo huko kwao, kwa lazima ajiulize kwamba sisi kwa nini kila wakija tunawafunga. Kwa hiyo haya ni mashindano makubwa. Tumefunga goli, mistake imetokea, wamerudisha goli. Kwa hiyo mimi labda maoni yangu, mimi naomba kidogo uongozi wa Simba ndani kwa ndani pale wenyewe waitishe, wakae vizuri, waelewane. Inaweza kana kweli Ainahisi kwa sababu kiukweli tunasema huu ndio mpira.
Unahisi uongozi hauelewani?
Hata tungefungwa mimi ningesema ndio mpira, lakini tunaangalia timu yetu kila kukicha inazidi kurudi nyuma. Sasa mwisho wa siku ile Simba utalaumu wachezaji wote, utaona wabaya. Si kweli hiyo. Simba, wachezaji wa Simba wazuri, ila itaonekana labda kuna kitu. Sasa mimi siongei ushabiki, naongelea asilia. Timu yetu hii tunaipenda, hata imefungwa, sisi tumeipenda Simba kwenye shida na raha. Kwa hiyo wale viongozi wetu wakae chini, waangalie kama kuna dukuduku walimalize, sababu kama mechi kama hii ya leo ukisema mchezaji mbaya utatimua timu nzima, ni kitu ambacho si kweli. Tuangalie mpira uliocheza na Yali, ni mpira mkubwa, lakini kwa mechi ya leo tumecheza mpira ambao sio kabisa. Kipindi cha kwanza Simba tunataka tumalize mechi kipindi cha kwanza. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo havieleweki pale. Yani kwa kweli kuna mambo mengi.
Kocha ametambulishwa jana, leo ilikuwa chini ya kocha ambaye amesimama pale kwa muda. Pengine unahisi kuto kuwepo kwa kocha ambaye amechelewa kutambulishwa, kuondoka kwa Robertinho inaweza pia kuwa sababu?
Unajua, ndio maana mimi muda ule nilikwambia, unajua asilimia kubwa sisi mashabiki wetu wa Simba na Yanga huwa mpira wajui. Umeelewa? Kipindi yupo mzee wetu ambaye anatufikisha robo finali mpaka Waarabu wanalia kule kwao, mpaka yani wanalia kama kuna msiba. Watu wakasema Robertinho hajui mpira. Mwisho wa siku mzee wetu kaondoka. Umeelewa? Sasa hivi Tumepata kocha mpya, ana CV nzuri, mwaka jana akachukua ubingwa wa shirikisho, umeelewa? Lakini siku zote usipokuwa na umoja hata kwenye familia, yani maendeleo ni machache sana. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja kwanza, mashabiki, uongozi, tumpe sapota kocha, tumletee wachezaji wazuri, na Simba angalie kati ya dirisha dogo au dirisha kubwa. Kama hawana tofauti zao ndani kwa ndani, waangalie basi kama kuna wachezaji kadhaa kadhaa waongezee pale, maisha yaende. Ndio mpira. Mimi nakubaliana na matokeo. Ila angalau
Unaona Robertinho alionewa kwa kile ambacho alifanya.
yani huwa mimi nakujaga mara nyingi sana Taifa. Napata kazini kwangu nawaambiaga Simba, Robertinho hana baya. Hivyo wewe kocha toka amekuja hapa mpaka ameondoka, CV zake zinambeba za uwanjani, utasemaje mbaya? Kisa kufungwa na Yanga, mbona timu kubwa huko duniani apigwa 7, maisha yanaendelea. Sisi hapa tuache siasa, tujenge mpira.
Bwana, shukrani sana.
Poa baba.
Wao wakiona kughadhabika kweli kweli kile ambacho kimetokea, wakiwa na hasira kweli kweli kutokana na kile ambacho timu imekifanya. Unaona wana ghadhabu kweli kweli wakiwa wanamfuata mzee Dalali ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba hapo zamani. Alifanya klabu ya Simba kufanikiwa sana enzi zake. Unaona mzee Dalali akiwa na mashabiki wa Simba, mambo ni magumu kweli kweli, wakiwa wanalaumu kweli kweli kila ambacho akiwa anaendelea kuondoka taratibu baada ya dakika hizo kuisha kwa mabao 1-1, sare ya kwanza wanapokutana miamba hawa Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Mara zote ambazo wamekutana ilikuwa wanatoka sare, lakini kwa hivi sasa imekuwa mambo tofauti. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia sare na kila mmoja amezoeleka kushinda kwenye mechi zake, lakini mambo yamekuwa tofauti siku ya hii leo. Unaona mashabiki wakiwa wanaondoka, lakini kama vile kinyonge kutokana na kile ambacho kimetokea. Wao walitangulia kupata bao kabla ya ASEC Mimosas kuja kusawazisha bao kunako kipindi cha pili. Wao walipata bao kwa njia ya mkwaju wa penalty Saido Ntibazonkiza katika kipindi cha kwanza akiwapa uongozi, lakini kipindi cha pili mambo yamekuwa tofauti kwa ASEC Mimosas kurejesha bao na kufanya matokeo kukamilika kwa sare ya bao 1-1.